Watukufu wa Kiislamu, ukifanya maasi ndo sababu ya wewe kuwa mgonjwa wa majini, ndo sababu ya wewe kuwa mgonjwa wa kusibiwa. Aya mbili katika Qur'ani zimehakikisha hilo. Ingawa sio lazima watu wote wenye majini manake ni wafanya maovu. Kuna wachache ambao ni mtihani wa Allah tabaraka wa taala, kama jinsi Allah alivyohakikisha waziwazi kwenye Qur'ani akasema, wama kana lahu min sultanin, shaitani huyu hana nguvu kwa wanadamu, illa lina'lama man yu'minu bil akhirati mimman huwa fi shakkin minh, isipokuwa kuna wakati tunajua kama huyu ni mcha Mungu, acha tumrushie haya majini, tumpe mtihani, ataenda kwa wafumu, Allah atakupima. Mwanamke mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, mimi nimesibiwa na majini. Mwanamke wa kiswahaba mcha Mungu, nina majini yananisumbua, Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuomba unisomee aondoke. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, chagua moja katika mawili, naweza nikakusomea yakaondoka kabisa yasirudi, kwa sababu ruqya ni katika tiba, lakini pia nikiacha kukusomea ukavumilia hivyo hivyo, pepo ni ya kwako. Chagua moja. Hawa ni wanawake na hawa ni watu wameishi wakati ambao ni wakati wa wahi, yaani mazingira yao mengi wanapelekwa mbinguni, waliishi kwenye mazingira ya kimbinguni mbinguni. Akiingia msikitini habari za mbinguni, akienda nyumbani habari za mbinguni. Hivyo ndio kisi kwenye jamii ya maswahaba walivyoishi masalafu saleh. Akachagua pepo, nitakubali na magonjwa yangu hivyo ili niingie peponi. Ingekuwa ni mwanamke wa leo, tumeishi kwenye mazingira ya kidunia dunia sana, tunaenda kwa wafumu kwa sababu tu ya magonjwa. Vipi Mtume angekuchagulisha baina ya pepo na kubakiliwa na magonjwa yako? Mmoja wetu angemwambia Mtume swalla sallam, nachagua vyote viwili ili tu sionekane kama hautaki isipokuwa akhera, lakini uhakika wa mambo unataka dunia. Kwa hiyo tukufu Islam, haya mazingira ya leo tunapenda dunia sana, na hapa sisi ni wapangaji. Allah alitupangisha kwetu kwa asli ni peponi. Baba yetu mama yetu Adam na Hawa walikuwa naishi huko, wakafukuzwa. Kisha Allah akatuwekea wazi kabisa, akatuambia, ya bani Adam la yaftinannakum shaitanu kama akhraja abawaykum min aljanna yanzi'u anhuma libasahuma, enyi wanadamu msifitinishwi na Ibilisi kama alivyowafitinisha wazazi wenu wawili, kawavua nguo. Ya bani Adama la yaftinannakum shaitanu kama akhraja abawaykum min aljanna, enyi wanadamu msifitinishwe na Ibilisi alimtoa mzazi wenu peponi. Kwa hiyo tukufu Islam, masalafu wa kike ndio hawa, anachagua pepo akitaka awe na magonjwa yake, ajue ataishi miaka mingapi, akitaka yawepo. Nimewahi kumchagulisha mtu mmoja, nikamwambia kama hivi unabahatikiwa kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anakwambia chagua duniani uishi maskini upate pepo, au chagua duniani uishi tajiri mkubwa uingie motoni. Akanambia nitachagua vyote viwili. Nikamwambia hapana, ni kimoja. Akasema sichagui. Hii yote ni kutokamana tumeishi kidunia dunia, tumeishi kidunia dunia, tukawa tunaona kama habari za pepo ni story. Sasa ndo hapo tuhakikisha neno la mshairi alipoimba akasema, salafun idha marra zamanu bidhikrihim waqafa zamanu lahum mujillan mukbira kanat ad-dunya arusan bihim fahiya al-yawma takunu armala. Masalaf wakati ulikuwa ukiwataja ukiwakumbuka, unawapigia saluti, unawaheshimu, lakini masalaf watu wema waliotangulia, dunia ilikuwa imechekelea, ina furaha wakati wao, kana kwamba ni furaha ya mama harusi. Lakini leo njoo kwenye ulimwengu wetu wa leo, dunia imechafuka, ina huzuni, kana kwamba ni mwanamke mjane alifiliwa na mume wake jana.